Ukiwa na shule alafu ukawa unanunua mboga ni uzembe. Katika ulimwengu ambao wanafunzi watakao soma masomo darasani na masomo ya amali, yani ya vitendo, alafu bado una shule lakini pia huwezi kufundisha wanafunzi kuweza kulima mboga na kuweza kujitegemea kama hivi, huo ni uzembe. Na hasa hasa katika maeneo ya vijijini au mikoani kama Iringa, unakuwa ni uzembe tu. Hizi ni product ambayo wanafunzi wenyewe wamelima wenyewe, alafu sasa hivi tunavuna na wanaenda kwenda kula kitu fresh from the farm. Sasa unawezaje angalau kutopata omega 3 hapa kwa wanafunzi? Unaona kutoa mitoto inakula inanenepa namna hii. Hakujawahi kuwa mtu hospitalini tafiti zikasema kuna mtu ameugua au ana ugonjwa wa kula mboga za majani. Ila kuna ugonjwa wa kula nyama. Yaani yako magonjwa yanayotokana na ulaji wa nyama sana, hasa nyama nyekundu, lakini sio ulaji wa mboga za majani. Kula mboga za majani kama tembo, utakuwa na uwezo mkubwa sana. Hii ndio inaingiza kinga mwilini, inaingiza mavitamini yako humu ndani, toto linakuwa namna gani hivi. Acha kulisha hivi watoto vitu vya ajabu ajabu, wanakuwa kama mabroiler shuleni. Tutafundisha hata elewi ulaji, uleaji, unalea namna gani? Nakaangiza, unakaangiza mpaka unaondoa hata hii kijani inakuwa haipo. Hapa Sun Academy hii kama salad inageuzwa kwenye moto dakika 0, imeingizwa kwenye sahani, mtoto anatupia ndani. Kaya cheki matoto yalivyojaa. Wazazi wenyewe wa Iringa mjini hapa waulizeni watoto wao wakoje, na hata watu wa mikoani wanaoishi bweni hapa wanaporudi likizo waulizeni watoto wao wakoje. Hapa mtoto akimbilie sufuria nyumbani, kula msosi hapa kutosha mchana na kula msosi wa kutosha jioni. Mzigo huu hapa tunachuma tu sehemu ndogo tu kama mnavyoona hii hapa, mboga linavimba ili hatari. Wewe tu hapa. Hapa ni Sun Academy ambapo tunafundisha kila aina ya skills, tegemea kazi za mikono, na tunawaambia kabisa wanafunzi hii inapandwaje, wanapanda wenyewe toka wanalima wenyewe, wanapanda wenyewe. Na sasa tunawasaidia, tumeamua tuje hapa tusaidie kuchuma mboga ya saizi kwa ajili ya asubuhi ya leo, ni kwa sababu tu wenyewe wako darasani. Mida ya darasani, mida ya darasani. Mida ya shamba, mida ya shamba. Jioni wakitoka kuanzia saa 10 tunawaleta hapa. Mzigo mwingine ule kule chini unaendelea ule pale. Tutapiga piga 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 pale, tutapanda pale varieties za mboga mbalimbali, cabbage, sukuma wiki, Chinese, spinach, hoho. Zitakuwa hapa mboga tofauti tofauti, ili mtoto akishamaliza asianze kwenda kuhangaika mtaani kwanza kubeba bahasha za kutafuta ajira. Mengine tunaanzia hapa hapa kajiajiri yeye mwenyewe. Chao, tuendelee kuchuma mboga hapa. Maisha bora kwa kila Mtanzania. Wow. Mzigo unaendelea. Togo wanasema chaka tu chaka ndio mchongo. Ambia karagabao. Nakuja na eneo nikwambia mimi Sun Academy tuna eneo la kutosha. Ndio kama hivi. Unaweza kupata sehemu kajenga shule, ni darasa ya kutosha hapa imejaa, maeneo ambayo pia unaweza kulima vitu mbalimbali. Ni Sun Academy. Utatuambia nini sisi? Hata tukikwambia hapa ada ni kitonga. Ni kitonga kwa sababu mambo kama mambo mengine yanajifidia yenyewe humu ndani. Sisi sio kila kitu tunanunua. Kila kitu kingine kinazalishwa na wanafunzi wenyewe. Ndio maana na ada yenyewe imeinama namna hii. Kwa hiyo unajiuliza, huyu jamaa sasa hii ada yenyewe mbona ndogo sana? Anawezaje kuendesha shule? Mtiririko mwingine wa kuendesha shule ni kama huu. Wewe unanunua mboga kila siku. Mimi mboga sinunui kila siku, mboga naitoa hapa hapa. Mahindi hapo nimetoa mahindi hapo. Hapo hapo napolima piga piga hapo. Nimetoa muhindi, muhindi uko ndani hapo. Changanya kidogo dona na sembe kidogo, watupie watoto, lazima brain ikae sawa. Hapa ni mwendo wa mchaka mchaka. Ukisema mchaka mchaka chinja ndio hapa. Ada kitonga kabisa. Nimwambia tu hapa chekechea hapa ada ni kitonga. Unalipa ada shilingi 50,000 kwa mwezi. Ushai kuona wapi? Sema hiyo ni bahati yangu leo kuchimba muhogo bila jembe hapa. Shilingi 50,000 kwa mwezi. 13,000 kwa wiki. Na unaruhusiwa kulipa kwa wiki, kwa mwezi, kwa robo, kwa temu, kwa mwaka, kadri ya uwezo wako. Unashindwaje kumleta mtoto wako hapa? Hii ndio shule pekee ambayo inagida English, Waswahili wanasema inapiga English watoto mpaka mtaani huko. Si mnawaona? Hapa lugha ya Kiingereza imepewa kipaumbele sana kwa sababu ndio medium of communication tangu akiwa secondary form 1 mpaka anamaliza chuo kikuu. Hatuwezi kuwa tunasema tunasisitiza sisi Kiswahili. Kiswahili hapa sisi kwetu kwenye masuala ya shule tunakiona hakina advantage yoyote. Nenda hata mahakamani, hukumu zinatolewa kwa Kiingereza. Sasa tutashindia hiyo darasa tunafundishana Kiswahili. Hao wafundishe Kiswahili wenzetu.
Tumeachia public school zifanye kazi ya kufundisha Kiswahili. Sisi private school tunacheza na lugha ya kimataifa iliyoanza tangu zamani. Ni kweli si Kiswahili cha kimataifa, lakini hakiwezi kuwa cha kimataifa zaidi ya Kiingereza. Yaani Kiingereza ndio babu lao. Eh. Tu hapa tumemaanisha hapa tumekaza hapa. Tuko serious. Ya, tuko serious. Na nimerudisha majeshi hapa kwa asilimia 100. Niko hapa mpaka kieleweke. Yule nguvu mliokuwa mnafahamu mwaka 1913, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ndio huyu hapa niko hapa. Eh. Sasa unaambia sasa mwenye umbwa mwenyewe ameingia front line kwenda kulisha umbwa mwenyewe yani. Au mwenye duka amekaa counter ndiye anayeuza. Kitonga namna hiyo. Unakula bidhaa na nyongeza juu. Mambo ya pini, pipi nini. Natupia tu hizo kutupia. Karibuni hapa Sun Academy. Tupo kikazi zaidi, tuko hapa katikati kabisa ya mji Iringa Manispaa, kata hii ya Mwangata, mtaa wa Ngerewala. Eneo limetulia, si unaona mwenyewe? Angalia utulivu. Kuko kimya. Yaani wanangu wako huko ndani huko. Huko ndani huko. Huko ndiko karakana ya elimu iliko. Kimya hapa ni kazi kazi. Yaani hivi mkurugenzi na wafanya kazi hivi hivi wamebana namna hii. Nginja nginja na nginja nginja. Mlete mtoto aliyeshindikana huko kwenu kote mtaani public schools, unakuta mtoto mambo hayaendi. Unakwenda sehemu shule inachangisha michango kila siku michango. Unakuta private school kuna mchango wa majengo, mchango wa maji, mchango wa umeme. Hivi unajielewa kweli? Umewekeza shule tunaanza kusema tena kuna michango tena ya mlinzi eh? Mchango wa majengo, mchango wa majengo unamhusu nini mzazi? Sisi hapa ukishapewa ada ni hakuna mchango mwingine. Haupo mchango mwingine. Ukishalipa ada umemaliza. Mkataba wa sisi na wewe ni ya kulipa ada basi. Na ada yenyewe iko hivi. Kitonga yani down kama namna hii. Mseleleko. Hii ndio shule pekee ambayo mzazi mwenye anayeweza kuuza mkaa, muuza mboga mboga kama huyu, anasomesha mtoto. Cheza kama kikoba hapa kila wiki na deposit mzigo huko kuliko kwa njia ya simu, lipa kwa njia lipa namba, unaingiza kwenye account. Husumbuki. Subiri matokeo mwanao. Asante sana. Karibuni sana Academy.